Mtunisia Nasreddine Nabi anatarajiwa kubadilisha kikosi chake kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya ZALAN FC. Hiyo ni kulingana na mipango yake, kulingana na kikosi kilichopita cha Yanga ambacho unaona kabisa aliweza kuwatumia baadhi ya wachezaji kama Kibwana Shomari hakuwatumia, Juma Shabani aliingia kipindi cha pili, Feisal Salum aliingia kipindi cha pili, lakini kuelekea katika mchezo dhidi ya ZALAN FC lazima kocha Nasreddine Nabi atapangua kikosi chake kulingana na uhitaji wa matokeo zaidi, na tunaweza tukawashuhudia kina Juma Shabani, Kibwana Shomari, Feisal Salum wote wakaanza kuelekea katika mchezo huo ambao ni muhimu zaidi kwa klabu ya Yanga kuweza kuweka historia ya kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo. Ikumbukwe Yanga msimu uliopita dhidi ya ZALAN FC, dhidi ya Rivers ya nchini Nigeria waliweza kuondolewa katika ile hatua ya awali tu ambapo klabu hiyo ilitolewa kwa kufungwa bao moja katika kila mchezo. Ina maana katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin William Mkapa walifungwa bao 1-0, lakini pia katika uwanja wa kule Nigeria Yanga pia waliweza kufungwa bao 1-0 katika mchezo ambao sitofahamu zilikuwa nyingi baada ya Rivers kukataa mechi yao kuonyeshwa kwenye runinga. Hivyo klabu ya Yanga itahitaji kuweka rekodi kubwa ya kuweza kusonga mbele kwa kuibuka na ushindi dhidi ya ZALAN. Ikumbukwe Yanga wakishinda dhidi ya ZALAN basi wanakutana na timu kati ya St George au Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani inayonolewa na kocha Florentino Ibenge, ambao wao watakutana kati ya St George na Al Hilal, ambapo mshindi atakutana na mshindi kati ya Yanga dhidi ya ZALAN FC. Hivyo klabu ya Yanga wanahitaji kufanya vizuri, hivyo lazima kocha Nasreddine Nabi aweze kupanga kikosi cha maangamizi kuelekea katika mchezo huo. Endelea kufuatilia, subscribe Spoga Online ili kupata mengi mazuri ya kimichezo.